Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan ameishutumu Israel kwa kuhujumu matarajio ya amani nchini Syria. Pia ametoa wito kwa pande zote katika taifa hilo linalokumbwa na vita kuhakikisha kuna uwiano wa kikabila na kidini. Idadi ya makundi ya upinzani yenye silaha yanayoongozwa na Hayat Tahrir al-Sham HTS yalifanya mashambulizi ya kushtukiza mwishoni mwa mwezi Novemba na kuteka miji kadhaa mikubwa na hatimaye kuteka mji mkuu wa Damascus siku ya Jumamosi. Assad na familia yake wakaamua kuondoka na kuelekea Urusi ambako alipewa hifadhi. Ankara inaaminika kuunga mkono baadhi ya mirengo ya upinzani nchini Syria ambayo ilimuondoa madarakani Assad mwishoni mwa juma. Wanajeshi wa Israel kisha walivamia kusini mwa Syria kwa madhumuni ya kuunda eneo la kuzuia mashambulizi ya kigaidi kulingana na serikali ya Benjamin Netanyahu. Akihutubia bunge la Uturuki siku ya Jumanne, Fidan alisema kuwa Israel itahatarisha mchakato ambao watu wa Syria wanakaribia amani na utulivu. Alidai kwamba Israel ambayo iliharibu Gaza sasa inatishia mustakabali wa kaka na dada zetu wa Syria. Kulingana na waziri wa mambo ya nje, Uturuki inatilia maanani sana umoja wa kitaifa wa Syria, utulivu, mamlaka, uadilifu wa eneo na ustawi. Ankara inafanya kazi na wadau wote wa kikanda na kimataifa ili kufikia malengo haya, aliongeza. Akizungumza na waandishi wa habari siku iliyofuata, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov vilevile alisema kwamba mashambulizi na vitendo vya Israel karibu na minuko ya Golan ni vigumu sana kuleta utulivu wa hali katika Syria ambayo tayari imevurugika. Siku ya Jumanne, vyombo vya habari vya Israel vilimnukuu waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Israel Katz akisema kwamba jeshi la ulinzi la Israel IDF litaanzisha eneo la ulinzi kusini mwa Syria bila uwepo wa kudumu wa Israel ili kuzuia vitisho vinavyoweza kutokea vya kigaidi. Mara tu baada ya kuanguka kwa serikali ya Assad, wanajeshi wa Israel waliteka eneo lisilo na jeshi linaloundwa kama sehemu ya makubaliano ya mwaka 1974 ya kujiondoa karibu na milima ya Golan inayokaliwa na Israel. Pia siku ya Jumanne, gazeti la Times of Israel likinukuu IDF liliripoti kwamba jeshi la wanahewa la Israel lilikuwa limeshambulia baadhi ya shabaha zaidi ya 320 nchini Syria tangu Jumamosi.